Mwenye sauti, mwenye misimamo na mwenye mapenzi ya nchi hii. Ni mzalendo ambaye labda kwa watu wengine anaweza kaonekana amepitiliza uzalendo wake, na ndiyo maana wanamuona kama adui. Kutekwa kwake, ameniuliza kutekwa kwake kunaweza kukatokana na nini? Kwa trendi ya mambo yanavyokwenda ni kwamba kutekwa kwake kunahusishwa na namna alivyo mkosoaji wa wazi wa straight kabisa wa serikali ya awamu ya tano. Amekuwa akifanya hivi kwa sababu anaamini ni nafasi yake ya kikatiba kama Mtanzania kwanza, lakini pia yeye ni kiongozi pia wa chama ambacho nacho kiko kikatiba. Kwa hiyo anafanya majukumu yake kama mwananchi, lakini pia anafanya majukumu yake kama kiongozi wa chama cha siasa ambacho kinalo jukumu ya kutoa mawazo mbadala ikiwemo kukosoa. Na kwa nini basi anahusishwa na kutekwa kwake kunahusishwa na ukosoaji wake kwa awamu ya tano? Ni kwanza kutokana na mazingira aliyotekwa, ukiacha historia ya nyuma kwamba alishatekwa. Sasa haya yameshaelezwa kwa ufafanuzi zaidi na Mheshimiwa Mrema. Kwa hiyo tukizungumzia hii ya mwisho, mazingira aliyotekwa yanahusisha kabisa kwamba vile vyombo vilivyomteka sio vyombo binafsi. Tunangoja.